Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nasaha ya leo tuendelea na ile nasaha ya jana, na leo tueleza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ya sheria ya kwamba chenye kumpa mwanadamu utukufu katika huno dunia ni Uislamu peke yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin illa adkhalahu hadha ad-din izzan bi'izzin au dhullan bidhullin izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam au dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Uislamu utafika sehemu ambapo kwamba umefika usiku na mchana. Ikiwa kuna sehemu usiku na mchana haujafika, basi Uislamu hautofika. Lakini kama kuna mahali pamefika usiku au pamefika kipande cha mchana, basi Uislamu utafika. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, na Mwenyezi Mungu hataacha nyumba yoyote, iwe ni nyumba ya gorofa, iwe ni nyumba ya kiudongo, iwe ni nyumba ambayo kwamba cha kobe kama ya kobe, ila Mwenyezi Mungu nyumba hiyo atauingiza Uislamu. Na yule ambaye kwamba atakaopata Uislamu ataupata kwa utukufu, atakuwa ni mtukufu, izzan biizzin. Au yule ambaye kwamba atakaokosa Uislamu atakuwa ni mnyonge. Uislamu humtukuza mtu kuwa ni mtukufu. Mwenyezi Mungu aliposema izzan yu'izzu Allahu bihi alislam, Mwenyezi Mungu humtukuza mtu kwa Uislamu na Mwenyezi Mungu humwangusha mtu kwa ukafiri. Bimaana kwamba unapopata Uislamu au unapoafikiwa wewe kuwa Muislamu, basi ni ufahamu umekuwa kiumbe bora kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupata kisa kimoja ambacho kwamba cha kushiria ya kwamba Uislamu unapoingia kwenye moyo wako, Uislamu unapokuwa katika maisha yako na uhai wako, kwamba wewe ni mtukufu. Siku moja Hakim bin Hizam yuko sokoni. Alipokuwa sokoni, na wakati huo Hakim bin Hizam bado hajasilimu, aliona kishale au joho linauzwa, joho zuri sana. Akauliza joho la nani? Alipouliza akaambiwa Dhi Yazan Malik al-Yaman, joho hili ni la Dhi Yazan mfalme wa Yaman. Hakim bin Hizam akanunua joho lile kwa dirhamu 50. Baada ya kununua akaenda akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawadi. Mtume akapanda nalo lile joho kwenye mimbar akatolea khutba. Aliposhuka kwenye mimbar akampa hibuhu wa ibnu hibbihi, joho lile akampa kipenzi chake na mtoto wa kipenzi chake, bimaana Usama bin Zaid. Zaid bin Harith alikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad na mtoto wake akawa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad. Na wakati Mtume atoa joho hili kumpa Usama bin Zaid, Usama bado ni mdogo. Usama akalivaa akawa yuatembea nalo. Alipofika njiani akamuona Hakim bin Hizam, akamuona akamwambia, joho la nani ulilolivaa? Usama akamwambia Dhi Yazan Malik al-Yaman, ni joho la nani? La mfalme wa Yaman. Akamwambia, ulithubutu vipi kuvaa joho kama hili kwa mtu mkubwa kama huyu mwenye joho hili? Yule Usama katika kumjibu Hakimu bin Hizam akamwambia, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo mfalme wa Yaman. Wa ummi khairun min ummihi, na mama yangu ni bora kuliko mama yake. Wa abi khairun min abihi, na baba yangu japokuwa ni mtu alikuwa ni mtumwa, japokuwa alikuwa ni mtu ambaye kwamba alinunuliwa, lakini ni bora kuliko baba yake Dhi Yazan. Sababu gani Usama kumwambia Hakim bin Hizam maneno kama haya? Kwa sababu ajifahamu ya kwamba yeye ni Muislamu, ajifahamu kwamba baba yake ni Muislamu, afahamu kwamba mama yake ni Muislamu. Kwa kuwa Uislamu umtukuza mtu, ndio akatokwa na maneno kumwambia Hakimu ibn Hizam kwamba mimi ni bora kuliko huo mfalme wa Yemen ambaye kwamba ametawala watu wa Yemen na wakawa mambo yote yapitia kwake ya watu wa Yemen, lakini mimi japokuwa ni mtoto wa mtu ambaye kwamba alinunuliwa, mtu ambaye kwamba aliachwa huru, mimi ni bora kwa sababu ni Muislamu, na mamangu ni bora kuliko mamake Dhi Yazan, kwa kuwa mamangu ni Muislamu, na babangu ni bora kuliko babake Dhi Yazan, kwa sababu baba yangu ni Muislamu na alikuwa chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amepokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kisa hiki cha sheria kutilia nguvu hadithi ambayo kwamba tulioitoa ya Bwana Mtume ni kwamba wewe kama Muislamu, irfa rasak, inua kichwa chako. Uislamu ni dini inayomtukuza mtu. Alimtukuza Bilali ambaye kwamba ni Muhabasha mbele ya Abu Jahali ambaye kwamba ni kabila ambayo kwamba iliyotukufu, lakini Abu Jahali akaanguka, Bilali akawa ni mtu hali ya juu, bali Bwana Mtume Muhammad akasikia tembezi zake peponi kabla Bilali mwenyewe hajakufa. Sababu ni kwamba yeye kuwa Muislamu na kufanya matendo ya Kiislamu. Ulimtukuza Salmanul Farisi mbele ya Abu Lahabi, ambapo Abu Lahabi kabila yake ni kabila ya Bwana Mtume Muhammad, lakini kwa kuwa hakuthubutu kusilimu, na yule alisilimu akawa Mtume asema Salmanu minna, na wengi Suhaibu Rumi wakawa Uislamu haupambanui hauchachui isipokuwa utukufu anaopata illa bitaqwallah, la fadla liarabin wala liajamin illa bitaqwallah. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, Uislamu wako umekuinua mbele ya Allah na mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na duniani wewe ni mtukufu, na mbele ya Allah jalla jalalu siku ya Kiyama utakuwa ni mtukufu. Asada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwan.